Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wa channel yetu ya Maombolezo ya Mtoto wa Kiume. Ninakuja kwako tayari kwa ajili ya kuzungumza habari za Roho Mtakatifu, na tuanze kwa maombi. Mungu wetu mwema mwaminifu, asante kwa nafasi hii e Bwana ya kuongea habari za Roho Mtakatifu. Mbarikiwa, tunampenda. Asante kwa wokovu Bwana uliyetusafisha na kutufanya wastahili wa kupokea kipawa hiki cha Roho Mtakatifu, nacho ambacho tunakihitaji, kwa sababu katika dunia hii ya mateso na shida, Bwana, tutawezaje kupita katika hii bahari ya machafuko? Ni kwa kuwa na Roho Mtakatifu. Yeye anaijua kutoka zamani na ana uwezo e Bwana wa kutupitisha. Adui anatutafuta, adui ametumezea mate, lakini hatatupata kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Barikiwe Mungu wetu. Karibu sasa Bwana, tutapoingia katika kipindi hiki, ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Tunazungumza habari za Roho Mtakatifu. Nianze kwa jina langu, naitwa James Nko, na tutazungumza kuhusu faida za Roho Mtakatifu. Tunamhitaji kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu na ni nini ambacho ataweza kutufanyia, atatuwezesha kufanya labda. Nazo nazungumza sio nyingi, ni kama 10 tu, nazo nyingi lakini nitazungumzia 10 tu kwa leo, na kwamba labda ni mara yake ya kwanza. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu wetu. Tunamwabudu Mungu kama Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu wetu ni mmoja, lakini tunamwabudu katika nafsi tatu, na nafsi ya tatu ndio hii ya Roho Mtakatifu. Na unapo ishi duniani, Yesu Kristo amehitaji kwamba kila mtu ambaye anamwamini ajae Roho Mtakatifu. Kwa nini? Anasema ndipo unapata nguvu ya kuishi katika dunia hii. Anasema msiondoke kwanza Yerusalemu, kaeni mpaka mjazwe nguvu, mvikwe nguvu baada ya kujaa Roho Mtakatifu. Tunaisoma hiyo katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari ule wa 4. Yesu akawaambia msiondoke. Matendo sura ya kwanza Matendo moja na mstari wa 8 anasema hivi, wa 4, mstari wa 4, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali wangoja ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Na tukijua hayo, Yesu Kristo amewaambia kwamba waingoje ahadi ya Baba kabla ya kutoka. Ni kwamba Yesu Kristo alitamani sana watu waende ulimwenguni mote wakaihubiri Injili. Kwa kweli ndilo lilokuwa agizo lake la mwisho, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Na wanadamu wanadondokea motoni kila dakika, lakini Yesu hajamruhusu mtu aondoke kwenda kuhubiri kwa nguvu zake mwenyewe. Ni Bwana wa kazi, ametuma watendakazi, lakini anawaambia vitendea kazi ni hivi, Roho Mtakatifu. Unapompokea Roho Mtakatifu ndio unapata nguvu na uwezo wa kufanya kazi. Yesu Kristo hakuanza kazi mpaka alipojaa Roho Mtakatifu. Amekaa hapa miaka 30 yote, hakufanya kitu chochote, kuhubiri au nini, mpaka alipojawa Roho Mtakatifu. Wakati ulipotimia, ulipofika, Mungu akamtuma Roho Mtakatifu juu yake na ndio akaanza kazi. Wanafunzi nao wakaambiwa wasiondoke, wangoje nguvu ya Roho Mtakatifu. Na mimi na wewe hatuwezi kutoka kuanza kuhubiri mpaka tujae Roho Mtakatifu. Unapojaa Roho Mtakatifu sasa unakuwa na ubavu wa kupambana na yule adui ambaye amekuwa akipeleka dunia nzima motoni, ye Shetani.
Unapompata Roho Mtakatifu unao uwezo, maana huyu Roho Mtakatifu anamfahamu vizuri huyu shetani tangu kuumbwa kwake. Wakati sisi hatumjui, hatujui chochote, ndo tuna kwanza, ndo na miaka 70 mimi, lakini wewe labda una miaka pungufu ya hapo, hauna muda wa kuweza kuwa na uzoefu wowote wa kuweza kupambana na shetani, hatumuoni. Lakini yeye alimuona akiwa anaumbwa, alimuona alipotenda kazi zake nzuri, lakini akamuona pia alipokengeuka. Anamfahamu vizuri ukengeufu wake na jinsi ambavyo mbinu anazotumia kuwaharibu wanadamu. Sisi hatuwezi kuzijua, kwa akili zetu hatutaweza, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu atakwambia sasa pita hapa, pita hapa, pita hapa. Atakwambia sasa simama au tembea au simama au kimbia. Roho Mtakatifu akishakuja juu yako. Kwa hiyo Yesu akasema msiondoke, subirini mjazwe Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu alipokuja, kama Yesu alipowaambia wanafunzi wake pale Matendo 1 mstari wa 8 kwamba wangojee siku 10 baadaye tu Roho Mtakatifu alishuka. Na aliposhuka Roho Mtakatifu, tunawaona hawa watu wakijazwa Roho Mtakatifu na kuanza kunena kwa lugha nyingine. Na kuna watu, kuna mataifa, kuna makanisa ambayo hayapendi kunena kwa lugha moja. Wengine wanadhihaki, wanasema mbona hatuelewi mnayoyasema, mbona hatuelewi mnayoyasema. Lakini mtu wa Mungu unayenisikiliza, nikutie moyo kwamba umpate Roho Mtakatifu, hata kama watu wako wa kanisa, viongozi wako wa kanisa au itikadi yako ya kanisa haikubali Roho Mtakatifu, kwa faida yako wewe na kwa faida ya Yesu Kristo kutoka kwako wewe aliyekuokoa, faida ya ulimwengu wa kiroho, ujae Roho Mtakatifu. Ukijaa Roho Mtakatifu, basi mambo makubwa yanaenda kutokea katika maisha yako. Haleluya! Kunazo faida unapojaa Roho Mtakatifu ukanena kwa lugha, ziko faida. Nasema tusiache kunena kwa lugha, tunene kwa lugha mara nyingi sana. Waache wale ambao wanadharau, wanadai kwamba lugha imeshapitwa na wakati. Haijapitwa na wakati, kwa sababu shetani naye hajapitwa na wakati. Shetani ni yule yule, hali ya mwanadamu ni ile ile, mbingu tunayongojea bado ni ile ile, na hasira ya shetani kinyume na mwanadamu anayeenda mbinguni bado iko pale pale. Anaboresha mbinu zake zaidi. Ambaye atamweza ni Roho Mtakatifu. Mpate Roho Mtakatifu ili uweze kupambana vita vilivyo vizuri. Kwa hiyo haraka tu kidogo, unapojaa Roho Mtakatifu unene mara kwa mara sana, kwa sababu unaponena kwa lugha sio unapoteza muda. Kuna kitu kinafanyika, na kwa watu wengine wanaona ni ujinga, maana waelewi unachokisema, ni maneno yasiyoeleweka katika lugha yoyote. Labda Mungu awe amekupa wewe kutafsiri au amekusaidia ukapata kipaji cha kutafsiri, na inaruhusiwa sana kuomba Mungu tafsiri ya lugha unayoinena ili uijue. Ni kwamba kuna vitu vinavyofanyika. Mungu mwenyewe anaitumia hiyo kama njia ya kutimiza mambo yake ya rohoni kwako wewe mwanadamu. Kwa hiyo hii inakuweka vizuri katika mpango au katika mapenzi ya Mungu unaponena kwa lugha. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, unaponena kwa lugha, unanena lugha na mapenzi ya Mungu. Unaongea lugha ya mbinguni, unanena mapenzi ya Mungu. Na unaongea lugha ya kimbinguni. Na hii ya tatu inakusaidia kuimarisha wewe kutoka katika udhaifu wako. Nani anaweza akapinga kwamba mwanadamu ni mdhaifu? Sisi ni wadhaifu. Hakuna ambaye ni ana nguvu za kuweza kupambana katika ulimwengu kwa nguvu zake. Wote tuko wadhaifu. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 na mstari wa 4 inazungumza kuhusu kuimarishwa katika utu wa ndani huo. Anasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Kwa unaponena kwa lugha unajijenga nafsi yako. Kwa nini nafsi inajengwa? Na kuna mahali labda imebomoka, kuna mahali imedhoofika, inahitaji kujengwa.
Haleluya. Kwa hiyo kunena kwa lugha inakusaidia na kukuimarisha kutoka kwenye udhaifu wako. Ya nne, ni msaada mkubwa katika maombi unaponena kwa lugha. Warumi sura ya 8 na mstari wa 26 anasema hivi, Warumi 8:26, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Haleluya. Kwa hiyo yeye Roho Mtakatifu hukusaidia katika kuomba, kusaidia katika kuomba. Na ya tano, Roho Mtakatifu anaviweka vitu vyote kuvifikisha katika hatima ya kuweza kufanya kazi kwa faida yako. Qualifies all things to work out for your good. Yani nasi twajua haleluya, kama mstari wa 28 wa Warumi 8:28 unavyosema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Mambo yote hufanyika kwa ajili ya kukusaidia wewe. Mambo yote yanatengenezwa ili yaweze kutenda vyema kwa upande wako, ufanikiwe katika lolote ambalo unalifanya, au hata mambo ambayo mengine yamekusudiwa vibaya na nini. Unaponena kwa lugha, unapoomba sana kwa lugha, yale mambo ambayo yangekuwa ni kwa hasara yako yanakuwa ni kwa faida yako. Alafu unaponena kwa lugha, ya sita, unaponena kwa lugha inakufanya uwe na mawazo ya Mungu ndani yako. Ndani yako unajaa mawazo ya kimungu unaponena kwa lugha. Ya saba, inakufanya uwe na mtazamo wa kimiujiza, wa miujiza, mtazamo wa miujiza. Wewe mtu unayenena kwa lugha, unaponena kwa lugha unakuwa na mtazamo wa miujiza. Alafu vile vile unaponena kwa lugha unamuinua au unamsifu Mungu. Pendwa, katika zama hizi, kati ya mambo ambayo Mungu hapati ni sifa. Watu kumuinua Mungu, kumbariki Mungu si sana, lakini kwa wewe unayenena kwa lugha utakuwa unamsifu Mungu, unamwadhimisha Mungu. Tisa, inakupa pumziko la kiroho, inakupa kupumzika kiroho. Isaya 28 mstari wa 12 utalisoma hilo. Isaya 28 mstari wa 12, 28 mstari wa 12 inasema, ambao aliwaambia, mstari wa 11 pale tukianzia hapo, la bali kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa ambao aliwaambia, hii ndio raha yenu, mpeni raha yeye aliyechoka, na huku ndiko kuburudika. Lakini wao hawakutaka kusikia. Lakini kwa wewe ambaye unanisikiliza, ujue ili kupata raha yako na kuburudika na kupumzika rohoni, nena sana kwa lugha, nena kwa lugha. Na ya mwisho hapa, inanoa ule umakini wa upako, inanoa umakini na uhakika wa upako wako ulio nao. Hayo ndio ambayo ninaweza kukuletea kwa leo, mambo 10 ambayo Roho Mtakatifu anafanya wakati unanena kwa lugha. Kwa hiyo usipuuze kunena kwa lugha, tamani kunena kwa lugha, na ukianza kunena, nena mara kwa mara sana, nena kwa wingi sana, maana hii itafanya hizi faida 10 ziweze kutokea katika maisha yako, na Mungu atakutia nguvu, atakufanikisha, na siku moja tutaonana kule juu. Mungu akubariki. Na nimalize kwa kuomba. Baba, nakushukuru, sante kwa kipindi hiki. Tumezungumza habari ya faida hizi 10 ambazo tunazipata kwa kunena kwa lugha ya Roho wako Mtakatifu.
Tunakubariki, tunakutukuza, ninakusifu, ninakuhimidi, ninakushangilia Roho Mtakatifu. Watumwa wako wanaotizama wakawa na kiu, wakawa na hamu ya huyu mbarikiwa Roho Mtakatifu, wape e Bwana, wajae Roho Mtakatifu, wajae hata wakati wanaangalia hii, e Bwana, wajae Roho Mtakatifu, ili Bwana wa mabwana kazi yako ikapate kutendeka kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen.